Mheshimiwa Waziri Mkuu amewaita hapa ili kujadili swala hili la korosho. Nilimtuma juzi kwenda Lindi na ninyi wote mnafahamu, lakini ninajua pia kwamba serikali ninayoiongoza inapenda sana kushirikiana na sekta binafsi, kwa sababu biashara haifanywi na serikali tu. Biashara na hasa biashara kubwa kama za mazao ya kilimo ambayo yana employ zaidi ya 70% ya Watanzania, ni lazima sekta binafsi ihusike kikamilifu. Na ndiyo maana tumekuwa tukishirikiana na sekta binafsi katika mazao yote. Mazao ya kahawa, mazao ya pamba, mazao ya chai, mazao ya korosho, tukiamini kabisa kwamba hii sekta binafsi ambayo wengi wao ni Watanzania na wale wengine ambao sio Watanzania, ninaamini kabisa wanaipenda Tanzania, wangependa sekta ya kilimo iendelee katika nchi hii. Kwa hiyo katika zao la korosho mwaka jana ninafahamu mlinunua kwa bei gani, na ninafahamu katika nchi ambazo zililima korosho kwa wingi kwa mwaka jana, nchi iliyokuwa inaongoza ni Ivory Coast, ambayo nafikiri iliproduce zaidi ya tani 770,000. Lakini kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri Mkuu, korosho yetu ni first class katika soko la dunia. Bahati nzuri ninyi ni wanunuzi, lakini mimi nimefanya research ya korosho. Ninaifahamu korosho kuliko mnavyofikiria. Ninafahamu hata faida ya ganda ambalo ni kubwa zaidi kuliko nati yenyewe. Ile cashew nut shell matumizi yake ni mengi, na kama tungeweza tukayatumia yote, watu wasingekuwa hata wanatumia zile karanga. Mbona unaweza ukatengeneza line brake za magari, unaweza ukatengeneza gundi, na ukichukua yale material ya phenol ukatengeneza isoanacardic acid, unaweza ukatengeneza kitu ambacho ni protective kwenye rusting, na unaweza ukazuia rusting for more than 200 years kwenye temperature zaidi ya temperature 140 degree centigrade. Kwa hiyo ninaifahamu korosho sana, ukiachia lile bua lake lile la juu ambalo tunalila lina sugar na kadhalika. Kwa hiyo ninajua nazungumza na wadau ambao wanaifahamu biashara yao, lakini ninafahamu kabisa ninyi ambao wengi ni middlemen, korosho yenu mnaichukua, soko lenu liko India na Vietnam, lakini soko kubwa liko China. Kwa hiyo huwa mnapeleka Vietnam na India, wanunuzi wakubwa wa korosho ni China, na mara nyingi huwa wanategemea katika mwaka mpya wa Kichina ambao huwa ni Disemba, Januari. Mengine sitaki nitoe details zote, nilitaka nitoe tu hiyo preamble kwamba angalau tutakapokuwa tunazungumza tuzungumze tukijua kwamba tuko kwenye frequency moja. Sasa nini na kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia bei ya wakulima. Korosho ambao ni first class katika soko la dunia, kamwe huwezi ukaiuza kwa bei ambayo mmekuwa mmeitoa na mwelekeo katika mnada wa hivi karibuni. Haiwezekani. Na nataka niwaambie hapa, frankly speaking, bei hiyo ambayo ilikataliwa na wakulima, serikali sisi tunaunga mkono. Serikali tunaunga mkono wakulima kukataa. Na ndiyo maana aliyekuwa kiongozi wa bodi Alipoanza kuchukua hatua za kuwatisha wakulima na wazalishaji wa korosho na kuwa anatumia mbinu za kuambia lazima wakubali, tumemuondoa na hatarudi huko, kwa sababu sisi hapa serikali ya awamu ya tano, kwetu sisi ni wakulima na wafanyakazi na wafugaji na wavuvi. Kwa hiyo nilitaka hili niwaeleze wazi ili tutakapokuwa tunaenda mbele na kupanga mikakati yetu ya kwenda kununua korosho, tununue tukiwa tumeweka basis ya kwamba ni lazima wakulima wa break through. Hawezi mkulima akashinda akalima, akavuna, akanunua mbolea, akaweka nini, akaweka sulfur, all the process na energy yake anayoitumia ambayo gharama yake ni juu, halafu uje umuuzie auze korosho ile kwa bei ya chini. Hilo nataka niwaambie categorically, the answer is no. Na najua mnafahamu tunaposema no maana yake ni no kweli. Lakini ninachotaka kuambia, ile korosho lazima itanunuliwa. Inunuliwe na wafanyabiashara ninyi au sisi serikali tunanunua. Ninachowaambia, korosho ile itanunuliwa. Kwa hiyo ni juu yenu ninyi private buyer kuweka mikakati ya kuendelea na soko la kununua korosho kwa bei ambayo mnajua itakuwa ni reasonable. Waziri Mkuu amezungumza hapa, mmeweka bondi na kadhalika. Tusingetaka kuwa frustrate kwa njia hiyo, lakini na ninyi msitake kuwa frustrate wakulima wa korosho kwa sababu tu mnaweza mkagengi kwamba mwaka huu tunatoa bei hii, na hii ndiyo imekuwa biashara miaka mingi tu, kwamba wafanyabiashara hawa middlemen wakishaamua is final. Kwa serikali ya awamu ya tano is not final. Hicho ndicho nataka nawaambie. Niko radhi mimi nikaikusanye korosho yote nikanunue nikatume wanajeshi waipakie, tulipe bei tunayoitaka ambayo inamfanya mkulima breakthrough. Tutaiweka, tutasubiri hata kama ni miaka 5. Bei itakapokuwa nzuri tutaiuza korosho kwa niaba ya wananchi. Tuko radhi kuchukua korosho hiyo yote. Tunajua tuna viwanda vyetu viko 4 5 ambavyo viko navyo production yao ni ndogo. Tuko radhi kuchukua vijana wa JKT na majeshi yetu yote wakabangue hata kwa mdomo. Nataka niwaeleze the fact. Zitabanguliwa zile, tunawapa pesa wanajeshi watakwenda kulipa, polisi wako pale, military. Mimi nataka kuambia ukweli, na ndio maana sikutaka kuwaficha. Kikao hiki hakikuwa changu, mlikuwa mmeitwa na waziri mkuu, lakini ninafahamu kwamba waziri mkuu ana kikao na wakazi wa korosho na nini. Nimeamua kuja mwenyewe, nimejiarika. Inawezekana msifurahi, inawezekana hata watendaji wa wizara wasifurahi, lakini nimeamua nije niwape hii ukweli, ili kusudi mtakapotoka hapa muende na decision ya kweli kwamba niko radhi, kwa sababu nimepiga calculation kwa mwaka huu production inaweza ikawa tani 220,000. Mwaka jana ilikuwa tani 300,000 na kitu, si ndio? Kwa hiyo ikiwa 220,000 hata 200,000, we have the reserve money. Tutanunua kwa bei tunayoitaka sisi kwa ajili ya wakulima, wala si ya kuwaonea hii mnayoitoa. Tutachukua magari ya majeshi yako mengi tu. Tutasomba korosho usiku na mchana. Tutaiweka hata kwenye magodown ya jeshi. Watu watabangua walioko JKT na nani usiku na mchana. Tutamaliza, tutastore vizuri, tutatafuta market. Hatutauza Vietnam wala India, tutapeleka moja kwa moja China au Marekani wanakohitaji. We have that capacity. Lakini tulijua hakuna haja ya kuwaingilia wenzetu wafanyabiashara. This is a win-win situation.
Survival yao nayo inahitajika kwa sababu wana create employment, wana vijana wao wanaowategemea, wana watu wao wanatakiwa kuwalipa mishahara. Lakini mfanye haya si kwa expenses ya wakulima. Hili swala la inflation kidogo ya kupunguka bei ya korosho, it can't be a reason, kwa sababu bei ya mazao kama ilivyo bei ya dhahabu, almasi na vitu vingine huwa vina fluctuate. Vinaweza vikashuka leo mwezi huu, mwezi kesho vikapanda. Sasa vikipanda na ninyi mmenunua kwa shilingi 2000 kwa kilo, mtaturudishia wakulima hizo hela? Sasa nataka kutoa maagizo yafuatayo. Kwanza, ninyi wafanyabiashara wa korosho, tutaufungua mnada kwa sababu katika mazungumzo yenu wote nilikuwa nawasikia hamtaki tuingilie ndani serikali kwa sababu mnataka kufanya biashara. Lakini nilivyowasikia mumeelewa notion ya serikali kwamba hatutaki wakulima wa korosho wapunjwe. Na ndio maana nilikuwa nimesema kama mmeshindwa na kama lengo lenu ni kuwapunja wakulima, nitanunua, serikali itanunua, na hela tunazo. Tena tutanunua hata kwa siku mbili tu. Kama tunajenga reli, tunajenga Stiegler's Gorge, tunanunua ndege, tutashindwa kununua korosho za wakulima wa Mtwara na Lindi? Hilo na wagarantii, we have the money. Lakini katika mazungumzo yenu hapa yote mmesema ninyi hamna tatizo na wakulima na mnataka mnunue korosho, na nina uhakika mkitoka hapa mtanunua kwa bei inayozidi 3000 na kuendelea huko juu, ili kusudi serikali isije ikaingilia. Hilo nina uhakika. Ila mnachotaka baadhi ya masuala ambayo ni ya ovyo ovyo yatolewe na serikali. Sasa kwa sababu na mimi niko hapa na ni mwakilishi wa serikali ya Watanzania wote walioniweka madarakani, na msaidizi wangu mkuu ni huyo hapa waziri mkuu. Kwanza, hiyo bei iliyokuwa inatozwa na bodi ya korosho ya 17% kuanzia leo haipo. Warudi kwenye bei waliokuwa wanatoza mwaka jana ambao ni shilingi 10, si ndio? Ilikuwa ngapi mwaka jana? Shilingi 10. Basi. Na bodi, kwa vile mwakilishi wa bodi yuko hapa, mambo yote mnayoyaamua kwenye bodi yasiwe yanatumika mpaka yawe yamepata kibali cha serikali. Mkipitisha mambo yenu huko huko, lazima yafike kwa waziri, lazima yafike kwa waziri mkuu kabla ya kuwa executed. Tumeshasema sisi tozo za ovyo ovyo kwa wakulima, wafugaji na wavuvi hapana. Na ndiyo maana mwaka jana katika bunge tulifuta tozo 80 kwenye kilimo, tukafuta tozo 5 kwenye mifugo, kwenye uvuvi, na tukafuta tozo 7 kwenye mifugo, na tunaendelea kufuta. Mwaka huu tumefuta kodi tozo kwenye viwanda vya chumvi na kadhalika. Sasa haiwezekani sisi serikali huku tunafuta, ninyi bodi ya korosho mnatengeneza tozo. Nataka hili ukalieleze na Mheshimiwa Waziri ukawaeleze bodi. Otherwise hakuna sababu ya kuwa na bodi ambayo inaumiza wananchi. La pili, ukishalipa ushuru wowote kwenye halmashauri ya Tandahimba au ya Newala au ya Nanyumbu, ukienda kwenye wilaya nyingine hakuna kulipa kodi kwa ushuru huo. Ukinunua korosho yako Mingoyo, unataka kuipeleka kwenye bandari ya Mtwara, asitokee mwingine tena halmashauri nyingine ya kukuomba kodi. Ninalizungumza hili hadharani na Mheshimiwa Waziri Mkuu kalisimamie hilo.
Na waziri mwenyewe ukalisimamie hilo. Pakitokea mkurugenzi anadai kodi mara mbili na wakati stakabadhi yako umeonyesha umeshalipa kwenye halmashauri fulani, huyo mkurugenzi atakuwa saizi yangu. Ni lazima tufike mahali wafanyabiashara wasiwe frustrated, lakini na wakulima nao wasiwe frustrated. Sisi serikali tusiwe chanzo cha kuharibu biashara, lakini na wafanyabiashara wasiwe chanzo cha kuharibu biashara ambayo inawa-affect wakulima. Hilo ni la pili. La tatu, hili swala la kufanya processing ni haki yenu. Kama mkiamua kufanya processing hapa, there's no problem. Na hicho ndicho tunataka, kwamba ukifanya processing hapa, kwanza utakuwa umeitikia vizuri swala la viwanda, na hilo ndio tunalitaka. Ukishakuwa na kiwanda hapa, uta create employment, serikali itapata revenue na mengine mengi, hata mafuta utanunua hapa na utalipa bei ya umeme na kadhalika. Hivyo tunavihitaji. Hakuna nchi yoyote inayotengeneza employment kwa nchi nyingine badala ya kutengeneza employment ya watu wake. Mimi nataka niwaambie ninyi wafanyabiashara wa korosho, kama wapo watu ambao wanataka kuwa na viwanda vikubwa na wanataka support ya serikali, hata kama ni ya kwenda bungeni kubadilisha mfumo, hata kutoa tax holiday ya kipindi fulani, we are ready. Ili korosho inunuliwe hapa hapa, muprocess hapa hapa, mupeleke the final product. Kwanza itapunguza hata weight. Lakini hizi waste product zitakazobaki hapa zitatumika, tutazitumia hata kwenye fuel. Unaweza hata ukagenerate power, ukawa unauza ule umeme kwenye grid ya taifa, ukayatumia yale kama potentials. Zile kurudi zake zile, kama unaweza ukapata biashara mahali popote, peleka kama kurudi. Kwa hiyo mimi ninawashauri wenye uwezo wa kujenga viwanda wajenge, lakini nafahamu ambao hawataki kujenga viwanda ni ninyi hawa hawa, kwa sababu wapo waliojaribu kujenga viwanda vidogo, mmevisabotage. Anatengeneza hiyo korosho ambayo iko kwenye final product, mnakwenda mna negotiate kule, kwa sababu wanunuzi ni wale wale, mnampa bei ndogo. Kwa hiyo hata kama ameprocess cashew nut yake, cashew nut yake ameitengeneza vizuri, unafika kule unampa bei ndogo, kwa sababu anayenunua hapa ndio controller wa kule. Anakuwa frustrated, hawezi akanunua korosho wala hawezi akasafirisha. Sasa kama mnakuja with the new direction kwamba sasa tunataka kujenga viwanda hapa ili viproduce na baadaye tuuze hizi product ambazo ni final, mimi sina tatizo na serikali yangu haina tatizo, kwa sababu tuna promote viwanda, na kuwa na viwanda hapa advantage ni nyingi zaidi kuliko disadvantage. Na ndio maana nililaumu sana mimi viwanda vya korosho vilivyouzwa uzwa ovyo ovyo. Ile ilikuwa ni killing the industry of Tanzania. Kwa hiyo kama wapo wenye interest ya namna hiyo, no problem. Mumezungumza hili la bonding, nina support board kwa sababu nilifikiri kwamba wanatoa flat rate ya bilioni 1, lakini kama kuna subdivision kutokana na amount unayotaka kununua, wewe chukua bondi ya shilingi milioni 100, nunua hiyo, nenda ukauze. Ukisharudishwa tena ichukue hiyo milioni 100 yako, kachukue tena bondi nyingine ya milioni 100, kauze, karudi. Wewe uwe na spidi tu kubwa ya kupeleka. Kama unaweza ukauza kwa siku 3, unakuja tena unaitumia hiyo hiyo. Kwa hiyo ile 100 milioni ambayo umeiweka kama bondi inakuwa ina circulate. Kama huna uwezo wa kuweka bondi ya bilioni 1, ili kusudi hii iwe security kwa mazao yetu. Nchi tumelaliwa mno.
Kwenye mabenki humu wapo watu wamedefault, ni watu wa ajabu, wengine you can't trust them. Anakwenda anaweka pale, wengine politician, wengine wanazungumza na watu wa mabenki. Na ndio maana mabenki mengi yamekuwa yakifanya biashara na serikali kupitia treasury bills. Nimesema no. Kwa hiyo hata benki ya kilimo fedha zipo, lakini ni lazima twende kweli kwa watu ambao they are really serious. Kama una kiwanda angalau umejitahidi, umejikongoja mpaka kiwanda cha korosho cha kubangua, wakikunyima nalo ni tatizo, kwa sababu pale wanatakiwa sasa Wizara ya Kilimo wasaidie, kwa sababu hata hiyo benki iko chini yao. Na tumepata fedha zaidi ya bilioni ngapi kutoka African Development Bank? How much?
Bilioni 240, bilioni 240.
Bilioni 240 ziko pale, zimekaa zaidi ya miezi 6. Ziko idle. Tunatakiwa tuzitumie kwa interest ambayo ni very iko chini. Na hiyo benki iko pale kwa makusudi. Problem benki hiyo ilikuwa imekopesha wafanyabiashara wengine wana magereji, hawaendi kwenye masuala ya kilimo. Na ndio maana chief executive wa pale tumemfukuza. Nataka tuwaeleze kwamba hatua tunazozichukua zingine sio nzuri sana, haziwezi kuwafurahisha watu. Lakini tunataka tufanye hivi ili kusudi twende kwenye direction iliyo wima. Kwa hiyo mimi nafikiri wale wanaostahili kupewa mkopo, mimi they deserve it. Wala sina tatizo na hilo. Lakini kwenye bondi ni lazima wafanyabiashara muweke bondi. Hatuwezi tukayaweka rahani mazao ya wananchi, wakulima wa korosho, halafu baadaye waanze kulalamika, huyu alituchukulia korosho hatujalipwa hela zetu. Inaolaumiwa ni serikali, sio mfanyabiashara. Kwa hiyo bondi lazima iwepo, na wafanyabiashara kama umeamua kufanya biashara, ujue na hizo disadvantages ambazo zinatakiwa na cost za biashara. Unaweza ukaweka bondi ya 50,000, ina depend labda unachukua debe moja kwenda kuliuza. Sasa utaenda ukaliuza, ukishalirudisha unaweka tena bondi hivyo hivyo. Kwa hiyo mnaweza mkashuka zaidi kutoka kwenye bondi ya 100 milioni, nendeni hata kwa milioni 50 kama ni half of it. Mimi wala sina tatizo, ili kusudi muweze kuchukua vijana wengi ambao wanataka kujiemploy, lakini they have brain ya kufanya hiyo. Lakini mnaweka hiyo milioni 50 kwa percentage ndogo zaidi, ili kusudi hawa wanaojaribu kufanya biashara waweze na wao kuinuka. Swala la bei sasa hivi Indonesia pamoja na kwamba imeshuka, lakini inauzwa kwa dola 1600 mpaka 1700. Na hii ni current mpaka jana. Lakini bei hii itapanda, hilo nina uhakika, kwa sababu Indonesia na India wote wanauza korosho yao. China ndiyo market ya watu bilioni 1.3. Wanachofanya wao huku sisi wanachukua kama raw material, wao wanaziprocess halafu wanasell final product. Tungeweza tukaziprocess hapa tukauza moja kwa moja China. Tungeweza tukaziprocess hapa tukaziuza moja kwa moja Marekani. Lakini katika biashara saa nyingine ni sharing and giving. Na ndio maana tunawaachia hapa kwamba sio kwamba sisi serikali ni wajinga sana kusema tumeruhusu kuuza raw material. Msumbiji wanaziprocess. Kwa hiyo ni waombe wafanyabiashara, pandisheni bei, wala msihangaike na bodi. Mnafanya negotiation kwamba this is the flat rate and so on. Forget about it, kwa sababu siku moja mtaikuta bodi haipo. Nawaambia ukweli, siku moja bodi, mwenyekiti na wote mpaka na wafanyakazi wa bodi wote watakuwa hawapo. We don't care. Kama tutaona hii bodi ndiyo tatizo, ni animal aliyekaa hapa katikati kuconsume maisha ya wakulima wetu wa korosho, itaondoka yote, ili kusudi muwe mnafanya direct hata na wakuu wa wilaya, kwani hawapo hata makatibu tarafa, wenye viti wa vijiji. Hizi zote ni bureaucracy. Kwa hiyo ninawapa chance bodi wa change matatizo yao yote.
Wa facilitate ili bei iwe juu. Hakuna mtu atakayepata hela ya mchezo hapa. Ninyi hamjajua tu kwamba mambo yamebadilika. Hamtaki kuelewa hilo, hata ninyi watu wa bodi. Kwa hiyo hilo ninalizungumza wazi. Kwa hiyo ninyi wafanyabiashara mnaofanya, kama mna vikao vyenu, kakaeni mpange kabisa. Hakuna bei itakayonunuliwa kwenye korosho chini ya 3,000 na kuendelea. Nataka bei iende tu juu. Msipotoa hizo, hata kama leo mngeniambia kwamba hatununui zaidi ya 3,000, mniambie mimi nianze kupanga jeshi kuanzia kesho. Na ile I'm really serious. Hata waziri mkuu sikuwa sijakueleza, lakini nimedetermine hivyo na nimeshazungumza na General Mabeho, yuko standby. Lakini kwa sababu mmekuja na ninyi mnataka, mmeeleza concern zenu, nimewasikia. Issue ya kutumia bandari ya Mtwara, kwangu mimi sina tatizo sana, kwa sababu Mtwara na Dar es Salaam zote ziko Tanzania. Problem yangu ni moja tu. Tumejenga barabara ya kutoka Dar es Salaam mpaka Mtwara kwa bei kubwa sana, na tumetumia fedha nyingi za walipa kodi. Kama mtanikubalia ninyi wafanyabiashara kwamba sisi tutasafirisha mizigo yetu ya korosho bila kuoverweight, yaani tonnage zitakazokuwa zinapita barabara ni zile ambazo zinakubalika kwenye X road kwa mujibu wa sheria, na ninyi mnataka msafirishe kupitia Dar es Salaam kwa sababu Dar es Salaam kuna meli ambazo zinarudi hazina mzigo, na ninyi mnataka kusave, na mimi nataka wafanyabiashara wangu wasave hela. Mimi I have no problem. Ninawaambia sincerely, I have no problem. Kwa sababu huyo nafikiri amezungumza reason ya ukweli kwamba hapa wanalipa 0.47, wakisafirisha kule ni 0, ni 1 point something, si ndio? Plus. Mimi nataka hiyo iliyokuwa added pale kwenye transport iende kwa wakulima wangu wakaongezewe bei ya korosho. Hicho ndicho nataka. Wakitaka Mtwara nao wasafirishe kwa 0.47, I have no problem. Ingawaje muangalie, mconsider ile transport cost ya kuitoa korosho kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam. Hiyo inaweza ikawa one factor, kwa sababu mtaisafirisha kwenye malori na mtakodi malori. Muangalie charges mtakazotozwa barabarani kama magari yenu yata overweight. Lakini muangalie storage facilities mtakazozitumia mkiwa Dar es Salaam. Lakini muangalie pia majizi ambao mwingine anaweza akapotea na lori zima la korosho, mkalikuta limebanguliwa Mbagala na likauzwa kwenye mifuko. Ni lazima yote haya muangalie. Hizi zote zinaweza zikawa ni factor unachotaka kutengeneza ukakishindwa. Lakini kingine ni rahisi tu, nitamwagiza waziri mkuu kama mtakuwa mnaendelea kununua hivyo, tuangalie TPA ambao ndio wamiliki wa bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Mtwara, kama wanaweza wakacoordinate, kama kuna meli yoyote inaweza ikatoka pale ikaenda Mtwara na kupakia mizigo yenu at a very cheap price. Haya yote yanaweza yakawa coordinated ndani ya serikali, na hilo chini ya usimamizi wa waziri na mawaziri wangu na waziri mkuu, it can be done. Lakini kikubwa, wakulima wetu wa Mtwara, Lindi, Pwani na Tanga ambao wanalima korosho ni lazima wapate bei iliyo nzuri. Na bahati nzuri mwaka huu korosho ni chache, kwa hiyo bei ya korosho itapanda tu, na ndio business ilivyo. Wewe ikishuka tu kidogo leo unawaumiza wakulima, kesho ikipanda mtazirudishia hizo hela kwa wakulima. Si mtakaa kimya tu kule, mta celebrate this year was the best one.
Kwa hiyo ninawaomba na ninyi muwe na human face kama mlivyozungumza wengine. Wakulima hawa ni maskini, wanahitaji hii kwa ajili ya kujenga uchumi wao. Na mimi niko hapa kwa ajili ya wakulima hao, ndio walionipa kura. Kwa hiyo kama mtakuwa na kikao, mkae tupate majibu haraka kwamba mnakwenda kununua au hamwendi. Lakini labda niwaulize hapa, mnakwenda kununua au hamwendi? Mnaenda kununua, si ndio? That's very good. Kwa hiyo mimi nafikiri labda niangalie sasa maswali yaliyoulizwa ulizwa hapa. Wafanyabiashara wamesajiliwa na bodi. It's fine, hizi ni process tu. Lakini sisi hapa hata usingesajiliwa ungenunua tu. Si una hela yako. Lakini kwa sababu tuliweka process hiyo, ndio ukweli, you have the money. Lakini tukasema pawepo na chombo cha kuwasajili na kuwajua, asije akatoka mnunuzi wa dagaa akaja akanunua korosho ambaye hajui hata korosho inakuwa handled namna gani. Ndio maana tukafanya pale bodi iwepo kusajili kwa ajili ya process tu. Miaka mina ya wakulima hawajaridhika na bei hiyo. It's fine, hawajaridhika na mimi, hata na mimi serikali hatujaridhika. Bodi ya korosho inawezekana inachukua tenda kidogo, haionyeshi ile tenda iliyoko juu. Nimeambiwa hilo. Sasa hilo ni la bodi na hili ni la waziri. Ulisimamie bodi yako. Wewe usiogope kufukuza. Ukiona kwenye bodi hawaperform vizuri, fukuza hata kama ni kila siku, ili usave maisha yako. Mimi nazungumza ukweli, sasa nifanyeje? Kwa sababu otherwise utafukuzwa wewe, katibu mkuu wako na naibu waziri. Mimi sioni shida kufukuza ninyi wane na katibu mkuu. Wala is not a problem. Wala sijali kwenye direction mimi ukilaza unaondoka. Kwa hiyo hakikisha hii bodi ambayo iko chini yako uisimamie. Kama unaona watu hawafai, fukuza kila siku. Ukitaka bodi kaona hii haifai, leta niivunje. Na kueleza Dr. Tizeba hili ulisimamie. Hizi kodi ya kwenye vi halmashauri nimeshaeleza. Hilo mlisimamie, na hilo waziri mkuu lisimamie wewe. Waambie wakurugenzi wote, akishatoza mtu mahali fulani akaonyesha kibali alipolipia, hakuna mtu mwingine wa kumuuliza. Magunia. Kwa nini magunia yenu yako ya bei ya juu sana kuliko magunia ya kawaida kwenye soko? Bodi. Kwenye soko hawa wanasema ni shilingi 3,500, ninyi mnauza 4,500.
Mheshimiwa Rais, magunia wamenunua vyama vya ushirika. Kwa kama mrajisi labda angekuwepo angeweza kulijibu.
Ninyi wanunuzi huwa mwendagi na magunia yenu. Mkienda na magunia yenu, Sasa simnunue magunia yenu, mnawaachia magunia yao ya bei ya juu. Kwani lazima wanunue magunia? Kwa sababu hawa wa ushirika wanaweza wakawa wanatumia hii nafasi ya kutengeneza hela. Kakawa ka mkondo ka mtu mmoja supplier wa magunia anawategea na atauza kwa bei yoyote anayotaka. Kwa hiyo ninyi mkitaka nunueni magunia yenu, nenda na gari lako likiwa na magunia, fika pale, mwaga magunia yako, pakia korosho yako, waachie magunia waliyoyategeshea. Ni lazima tufike mahali ndugu zangu tuelewe, tuwe cost conscious. Watawauzia mwaka huu wamewauzia 4,500, wanaweza wakapanga wakawauzia 10,000 mwaka kesho, au mkanunua nunua baadaye wakawapandishia bei. Mkiona magunia yako bei expensive kuliko the normal bei, ninyi mko after profit. Nenda na magunia yako, umenunua korosho zako, waachie magunia yao. Na atakaye kataa kutoa korosho kwa sababu magunia mpaka uyanunue, mimi niko hapa na waziri mkuu yupo. Ni lazima tu, jamani, inawezekana nikawa it can sound bad, lakini we are supposed to move this way.
Kwa hiyo waambie watu wa ushirika walionunua magunia, na wamenunua mengi tu, Tandahimba wamenunua magunia mengi sana, ninajua, waende kwa bei inayokubalika, wanunue bei ambayo walionunua. Kama walilaliwa basi shauri yao, wanunue bei ambayo ni very reasonable, hata kama wameadd some money kwa ajili ya transport handling and so on, isiwe too much. Mengine haya service charges tumeshazungumzia. Benki kuwakopesha wazawa na so on. Benki zipo, lakini you have to have the qualification ya kukopeshwa. Zamani walikuwa wamekopeshwa wazawa wengi tu na wote wamedefault. Na ndio maana kuna baadhi ya mabenki mengine yamekufa. Na mimi nimesema yale mabenki yaliyokopesha bila kutumia brain yaache yafe. Tuna benki zaidi ya 50 na kitu, 53, 58. Mimi nataka hata zikifa robo, tubaki na mabenki ambayo lile yako serious kwa ajili ya kufanya business na wafanyabiashara na wakulima, wavuvi na wafugaji. Kwa hiyo ukimeet condition hizo, labda nitoe wito tu kwa mabenki yaangalie watu wenye qualification ambao wako serious wawakopeshe, na hilo linaweza likafanywa, na hata wizara yenyewe inaweza ikatoa kama guarantee ya watu ambao inafanya nao biashara, inawaandikia supporting letter, wanaenda kupata mikopo. Hili la cashew nut processing nimeshalizungumza. Huyu Mwakalinga amesema serikali ijikite kubangua korosho na bei yake, lakini angalau bei yetu sasa hapa hapa ni very expensive. Hapa iliyobanguliwa inauzwa kwa 18,000 hadi 20,000, wakati kule Indonesia inauzwa kwa dola 7.8. Sisi hapa ingeuzwa kwa dola 7 point ngapi? Hiyo no problem. Market huwa ina fluctuate kutoka mahali hadi mahali. Na hapa labda kwa sababu zilizobanguliwa watu wanazipenda zaidi kuzila kutokana na proteins content zilizomo and so on. Hili wala lisitupe shida sana, lakini tuangalie the value ya watu, ya wakulima wa kawaida. Asha amezungumzia juu ya bondi. Makampuni ambayo yamefanikiwa kulipa bondi ni 38 tu kati ya 98. Kwa hiyo hayo ndio yako serious. Kwa hiyo tunadili na watu ambao wako serious kwenye business, ambaye anaweza akagarantii hela yake akaiweka pembeni kwa sababu ana uhakika kwenye moyo wake hata default. Kwa hiyo we have no problem, hata angekuwa makampuni 10. Kwanza korosho hii ilivyo ndogo, yakipungua ndio safi, competition inakuwa ndogo. Lakini mimi nina uhakika 38 haya yakijicommit yatanunua korosho yote, yataimaliza within a short time. Benki zitoe mikopo, hilo ninakubaliana na ninyi. Huyu amezungumzia kuhusu assurance. Assurance is there. Do business. Tanzania is the best country, politically stable, and we are really focused.
Yes, sir.
We are after industrializations, so the assurance is there. What else you want?
Assurance is there, sir. I totally take your word, sir. That is why we are here.
That
Assurance is there. We have the confidence. But we want extra confidence from your side because you are there.
no, the extra confidence is supposed to be on your heart because my aya, research ya bei ya korosho, research ya bei ya korosho inatakiwa ifanywe na ninyi wafanyabiashara. Unafanya research, unajua nikiuza korosho yangu Vietnam nitapata this profit with all this cost, transport and so on and so on, na kusubiri meli ambazo ziko empty ziende na mzigo wangu nitapata faida huu. Hiyo ndiyo kazi ya mfanyabiashara. Unaweza ukaamua mwaka huu siuzi Vietnam, ninauza direct China ambako ndio consumer wengi na population ni wengi, watu bilioni 1.3 plus. Unafanya connection. Unaweza ukasema no, korosho yangu sasa ninaiuza Ujerumani, pamekuwa na interest ya watu wanahitaji korosho. You do it.
Unaweza ukasema sasa badala ya kuwa nauza tu korosho nitaanza kuuza cashew nut shell, kwa sababu zinahitajika pia kwa kutengeneza pharmaceutical medicines, kwa kutengeneza haya mabreki ya magari na ya vitu vingine, kureduce frictions, kutengeneza inhibitors hizi za kuzuia corrosion, especially ukiextract kutoka kwenye phenols na kutengeneza isoanacardic acid. Unaweza ukaziuza kwenye viwanda ambavyo vinatengeneza na vina produce umeme and so on and so on. Kuna matengenezo mengi mno kutoka kwenye hizi cashew nut shell, badala ya kuconcentrate tuna cashew shell, nani, cashew nut shell liquids ambazo unaweza ukayayusha ukayapika yakatengeneza cashew shell liquids ambazo nazo kuna content nyingi, madawa ya wanyama na kadhalika. Lakini kupanga ni kuchagua. Ndio maana sisi kama serikali tumesema tuwaachie private sector. Private sector ni muhimu katika maendeleo ya nchi, na ndio maana napenda private sector kama ninyi wanunuzi wa korosho mlizingatie hili kwamba you have all the support from the government, ila na ninyi muangalie umuhimu wa wakulima wetu kupata kile wanachotakiwa kukipata. Mengine haya sisi tutazungumza, na ndio maana nimezungumza hili tutatoa, hili tutafanya hivi, hili na ninyi huko tunapotoa hivi, bei za wakulima ziendelee kupanda. Mimi ningefurahi hata wangenunua 4,000, hata wangenunua 5,000, hata wangenunua 10,000 kwa kilo. Mimi kwangu nashangilia. Nilisikia huko ndugu zangu hao watani zangu mwaka jana walikuwa wanalisha mbuzi mpaka inakunywa bia. Leo walisha hata nyoka. Mimi sina tatizo. Kusudi sumu ziishe. I have no problem. Lakini wapate malipo mazuri. Kodi ya korosho imezungumzwa sana. Engineer pale amezungumza and he was very open kwamba they are willing to buy na hawana tatizo, na watazungumza ili kuangalia kipi kifanyike kwa ajili ya kuwapa wakulima bei nzuri. Kwa hiyo kama mtaendelea kwenda kwenye kutenda kwenu, usitende chini ya 3,000, lazima ziwe kuendelea na ende juu. If kama una hela ambayo unatenda kidogo zaidi ya hapo, acha tu wala usitende. Kwa sababu hata tukiamua serikali hatutanunua kwa bei ya chini hiyo mliotenda wakati ule. It's supposed to be above. Kwa hiyo ninyi mkae, ambaye mtu yuko serious na kununua, kama atahitaji support ya serikali tutaitoa, kwamba nataka tufanye hivi, msafirishaji wangu ni meli imeshafika Dar es Salaam, nitapakia kwenye meli hii hapa, we will facilitate. Wala we have no problem, ili mradi wakulima wapate bei yao nzuri. Hilo la bei elekezi msirudie tena kutoa, mkome kabisa kutoa bei elekezi kwa wakulima, kwa sababu haingii akilini. Kama mwaka jana walinunua watu mpaka bei 3,600, 3,700, leo ninyi bodi mnakwenda kutoa bei elekezi ya 1,500. This is stupidity. Kama mwaka jana ilinunuliwa kwa bei hiyo zaidi ya 3,600, elfu ngapi, ninyi mnakwenda mnasimama hadharani kwamba bei elekezi mwaka huu ni 1,500. Ni upumbavu wa hali ya juu. Na ningelijua hilo mapema waziri. Aha. Otherwise jamani, tumeelewana, ninawashukuru sana. Tunakwenda kununua sasa hivi. Tunakwenda kununua korosho kwa bei iliyo nzuri, wananchi wetu wapate bei nzuri. Na kama patakuwepo na issue ambayo ni very sensitive ambayo mnatakiwa ipate solution mapema, waziri yupo, naibu waziri yupo, katibu mkuu yupo, waziri mkuu yupo, na mimi nipo. Mkiona mtu anawaombaomba rushwa huko ili kusudi ununue korosho mpaka ulipe rushwa, hilo wala usiestate, mjulishe haraka waziri mkuu yoyote. Hata akikuomba waziri mkuu mjulishe yeye, na mimi unanijulisha.
Tunataka hii nchi iwe free from corruption. Nataka wafanyabiashara ninyi mfanye kazi yenu very free. Asitokee mtu yoyote wa kukuomba hela huko. Fanya biashara, kwa sababu saa nyingine corruption nayo ni tatizo. Unapanga kwenda kununua bidhaa zako, umeshatenga zingine pembeni za kumpa mtu corruption ili kusudi move. Don't do that. Don't. Na mkiona kwamba ukitenda kubwa nyingi halafu ukaona hawaichagui hata uliotenda, tenda halafu hiyo uliyoitenda piga photocopy. Mpe copy hata rais, hata waziri mkuu, hata waziri. Kwamba my tender nimetenda hivyo, naipiga photocopy, unatumbukiza kwenye box lako, unaipiga photocopy, put it aside. Halafu give it to my prime minister. Usiwape bodi. Halafu tutaona tutafika wapi. Nataka hizi issue ya corruption iishe kabisa. Nataka mtu ufanye biashara upate profit yako, ujue nimefanya biashara. Lakini pia mjue korosho ya Tanzania ni first class katika market ya nchi. Sasa kitu kilicho kizuri huwezi ukakiuza ukakinunua very inferior product. You must consider that. Jamani, ninawashukuru sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, samahani nimevamia kikao chako.
Haina shida.
Sasa mimi naondoka nikuache uendelee na kikao chako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiondoka basi kikao kimeisha.
Kwa hiyo tumekubaliana mnakwenda kununua korosho, si ndio? Si ndio jamani? Asanteni sana.